Kafanya hivi, si kiongozi kafanya hivi, si kamleta mtu fulani. Hapana, kila mtu saizi ameshakiri kwamba jamani, viongozi wa Simba wamefanya vizuri, na hata kocha ameshakiri kwamba jamani, msimu huu nimepatiwa kile ambacho nimefanyaje nakihitaji, nawapa kongole. Na mimi nasema hivi, ndugu zangu, tunaanza nini? Matamasha sasa ameshaisha, si ndivyo? Matamasha ameshafanya nini? Ameshaisha, limefana halijafana, matamasha ameshaisha. Tunasema hivi, tunaenda Tanga, si ndivyo? Tunaenda Tanga, na Yanga ndio mwenye hayo makombe yote matatu, ngao ya jamii, ligi kuu na FA. Hilo lazima mlijue. Na mimi nawaambia hivi jamani, tabu iko pale pale, umeshanielewa? Wanasema hivi msimu huu atafanya vizuri. Ndugu yangu, sisi haya makombe tumeshapoteza miaka 4. 4 years brother, tunalia na kusaga meno miaka 4 hatujachukua kikombe hata hiki hata kimoja. Leo Mungu katubless, tunapata makombe, tuna vikombe viwili vya ligi kuu. Eti leo hiki kikombe cha kwanza kabisa nataka nikwambie, ligi kuu na FA ni makombe ambayo klabu ya Yanga hatutayaachia haya makombe hata kwa bahati mbaya. No mistake ambayo tutaweza kufanya msimu huu.
Lakini Mkwakwani mweza mkaachia.
Brother, tunaweza tukaachia kwa sababu gani haya makombe? Maanake wamesema hivi, ngao ya jamii haipo kwenye treble, si ndivyo? Tunakubaliana? So wamesema hivi ngao ya jamii haipo kwenye treble. Na sisi tunasema hivi kwa sababu tumesema ngao ya jamii haipo kwenye treble. Tunasema hivi hilo kombe tunamwachia Azamu, Mapinduzi Cup tunamwachia Simba. FA na ligi kuu ni Yanga Afrika mpaka 2030 brother. Nakwambia kitu clear. Naongea kutoka moyo.
Yaani mnakuwa mnabeba nyinyi mpaka 2030 au nyinyi mtakosa mpaka 2030?
Tutayachukua haya makombe kwa sababu Yanga wako serious. Mimi ninachopendea viongozi wa Yanga ukiwaangalia physical appearance, ukiangalia muonekano wao, jinsi walivyo, unagundua kabisa hawa viongozi wako makini.
Leo
Lakini wako serious.
Umekalili.
Lakini nataka nikwambie kwa leo wanasema hivi wamefanya vizuri, wamefunga goli la kwanza, wamefunga goli la pili.
Umekalili. Umekalili.
Na mimi nasema hivi wa Yanga, maviongozi wa Yanga msimu ujao, na sisi mtutafutie mchekea jamani.
Unakalili.
Kila siku mtoto mnakutana matimu makubwa. Hii timu Kaizer Chiefs ambayo tumecheza nao sisi ilimfunga Simba goli 4.
Na hapa Taifa alikufa ngapi Kaizer Chiefs?
Umeshanielewa? Sasa Yanga msimu ujao, viongozi wa Yanga naomba mtuletee na sisi mchekea, watuletee mchekea na sisi kidogo tufanye
Mbona ajua anachoongea?
lakini Kaizer Chiefs pia alipigwa na Simba hapo.
tufurahi.
Alipigwa Taifa hapa.
Alishinda after then, baada hapo kilichotokea ni nani, ni nini?
Swala la kufunga na kufunga.
Alifungwa goli 4, akafunga goli 3, si ndivyo?
Ndio.
Lakini baada hapo kilichotokea si alitoka Simba. Na mimi nasema hivi, this season viongozi wa Yanga msimu ujao hakikisheni tunapata na sisi mchekea. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo hali yenu ni tete mpaka mnataka mchekea.
Tufurahi na sisi, sio wenzetu wamefurahi leo ndugu yangu. Na sisi tufurahi, tuletee mchekea.
Mnafurahi nini hapo?
Tumemfunga Kaizer.
Mnachokutana nacho hamkipendi.
Kipi?
Mnachokutana nacho kwamba kinawapa hali ngumu.
Brother, tumempiga Kaizer Chiefs mbabe wao, si ndivyo?
Hamfurahi.
Wao wamempiga nani? Dynamo nini hao? Wanaitwa Dynamo wa Zambia.
Power Dynamo.
Power Dynamo. Watajijua wao wenyewe.
Msaidie tu kuongea.
Simchekea hajulikani, ndio maana nakwambia simjui.
Nani hajulikani?
Hajulikani Power Dynamo.
Timu kubwa ya Zambia hiyo.
Lakini nataka nikwambie kitu moja.
Inatosha.
Naenda kwenye point. Nataka nije kwenye point.
Pointi inatosha
Huyu ni bingwa wa Zambia blaza.
Nataka nije kwenye point moja.
bwana.
Nasema hivi, huu msimu brother, hatutafanya makosa.
Inatosha bwana.
Huu msimu hatutafanya makosa.
Imetosha hiyo. Huyu ni bingwa wa Zambia.
Msimu
Oya, imetosha.
Imetosha.
Lete huku.
uliopita tumetangaza ubingwa mwezi wa 5.
Mpe blaza huku Mama Samia.
This season tunatangaza ubingwa mwezi wa 3. Panga pangwa na huo ndio
Mwezi
Hiyo ndoto, hiyo
ukweli.
wa tatu wanachukua ubingwa.
ndoto, hiyo ndoto. Eh bwana, mimi naitwa Marco Bernard Mwambungu, natokea tawi la Simba Bilali Fans. Siku zote watu wa Yanga huwaga wana point. Anakuambia kabisa Yanga msimu huu anataka vikombe vyote. Misimu minne mfululizo ya nyuma, Simba alizoa vikombe vyote vya Tanzania hii. Vyote hawa wapo. Alafu anaposema viongozi wa Yanga wako serious. Yanga wameshindwa kumbakisha Bangala. Mpaka kuna viongozi wao wengine wanabishana, wanasema kwa nini Bangala kaondoka. Mwisho sio kwamba hamtaki, wameshindana naye bei, wameshindwa kumbakiza yule mtu.
Sio kwamba walikuwa hawamtaki Bangala.
Mwisho wa siku wanadanganya umma kwamba Bangala kauzwa kwenda Azamu. Huo ni uongo. Yanga angekuwa na uwezo angembakisha Mayele. Leo hii wanamtegemea Msonda yule wa kukimbia kimbia. Simba wamefanya usajili mkubwa blaza. Simba wamebomoa benki. Mo Dewji kwanza tunamshukuru sana. Mungu kamleta yule Mo Dewji ndio mtetezi wetu. Angalia mtu kama Che Malone, ukuta wa Yeriko. Yule mpira wa juu, mpira wa chini anateleza nao. Hakuna mtu ambaye anaweza kapita nyuma ya ukuta wa Yeriko.
Wanasema Bangala na Che Malone hata upepo haupiti.
Bangala
Na Che Malone.
Bwana, Che Malone ni mtu.
Kumaanisha nini?
Che Malone ni jini.
Mbona mlikuwa mnanizonga? Na mimi ngoja niwazonge, si mlikuwa mnanizonga na mimi ngoja niwazonge.
Angalia kwanza blaza. Katikati tuna yule namba 6 wao.
Tulia kaka, siku yetu leo tuna mengi ya kuongea.
Tuna namba 6 wao ambaye tumewaibia airport. Kafunga goli hapo, angalia hakuna pasi hata moja aliyopoteza. Hakuna hata pasi aliyopoteza.
Hakuna cruise ball.
Bado kuna Luis Jose Miquissone Konde Boy. Walisema ni kibonge, hawezi kukimbia.
Hapo kwanza tupate vuvuzela.
Tazama kwanza touch alizokuwa anagusa. Akishika mpira, katuliza hapa, kapeleka kule, kakimbia kule, kapiga cross. Eh bwana, Simba tumesajili. Simba tumesajili. Bado tuna masteka kama Bareke.
Niwekee mkono mwangu.
Tuna Moses Phiri leo hajaonekana, lakini hao wote ni vitu, hao wote ni vitu.
Kaka, nimalizie.
Tuna Saido Ntibazonkiza, walimwacha, walisema mzee, walimwacha, lakini sisi ni mtu. Mayele kakimbia kwenye nchi hii, sio kwamba kapata ufa nono, kakimbia mziki wa Burundi.
Nimalizie nijibu.
Shehe Ntibazonkiza kakimbia ya.
Umemaliza.
Hii ni ALU TV.
Hii ni Alu TV. Karibuni sana.